Nakwambia Wapemba twajitahidi twavyaa. Niko kwenye meli hapa na wajukuu zangu, naona kama mdirimbi. Mashaallahu, watu aliyekuwa hana watoto wengi basi ana saba, huyo ndiye Mungu henjalia, huyo hana uzazi, lakini yatusaidia, maana ukipata machechele yako matano, ukipata watoto wako saba nane, wenza wapata machechele mawili, mengine yakaokoka, mmoja akenda Dar es Salaam akafanya chipsi, mmoja akenda Kariakoo akauza vitumbua, mwingine akenda Tanga akauza ngasusi, na kila mtu akikuletea 10,000 kwa mwezi wapata 50,000. Mimi nina watoto 18 na nawapangia kila mtu kwa mwezi aniletee 30,000. Sasa we 30,000, panga hesabu mara 18 shilingi ngapi? Mie nanshinda mfanyakazi wa serikali kwa mshahara, na ndio muhimu huu wa kuwekeza rasilimali zisizohamishika. Mie navyaa na mpaka leo ni kama nikipata mtunke mwenye mayai nataka tena kuvyaa, lakini huyu bibi yenu kidogo naona laasiri tena jua lishazama, ayo mayai yatakizaa, naona matoto yangu ya mwisho mwisho yankuwa machechele, hayana akili vizuri, lakini ndio hivyo jamani, zaeni zaeni Pemba, zaeni, wala msiogope. Mwenyezi Mungu ndiye anatoa riziki, tuzae wala tusiwe na wasiwasi.